Watazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Ni wakati mwingine tena tunaungana nanyi kutokea studio siku ya leo nikiwa na mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za awali nchini Tanzania, Bwana Aston Mgonja. Bwana Aston, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na hongera sana kwa kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za awali Tanzania.
Asante sana.
Labda uambie Watanzania nini hasa malengo yenu mlivyokuwa mnaanzisha hiki chama, mlikuwa mnataka kufanikisha nini ambacho kilikuwa hakifanyiki?
Malengo yetu makubwa ni kuwaunganisha walimu wa shule za awali hapa nchini pamoja. Na chama hiki ni chama cha kitaaluma, ni sawa na vyama vingine kama chama cha madaktari Tanzania au chama cha waandishi wa habari Tanzania. Kwa hiyo hichi chama cha walimu wa shule za awali ni chama cha kitaaluma kwa sababu si rahisi kila mtu kuweza kufundisha chekechea. Kwa yule ambaye anafundisha chekechea amesomea na ana wito wa kufundisha chekechea. Kwa hiyo tayari ile ni taaluma. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa ni kuwaunganisha walimu wa shule za awali pamoja ili kuzungumza mambo ya kitaaluma na kubadilishana uzoefu wa kitaaluma.
Umesema mnaunganisha walimu wa shule za chekechea, wa shule za awali. Hizi shule za awali, mtu akikwambia shule za awali ni zipi? Maanake tuna majina mengi, wengine wanasema chekechea, wengine wanaita shule zao zinaitwa vidudu, wengine shule za watoto. Shule za awali ni zipi?
Tunaposema shule za awali, unaposema shule ya awali, maana yake umejumlisha ngazi ambazo ziko kwenye shule za awali. Mtu anaposema shule za awali au chekechea au vidudu, mwanzoni ilikuwa inaitwa vidudu, ikaja chekechea, sasa hivi tunaita shule ya awali kwa sababu hii ni elimu kamili ambayo mtu au mtoto anaipata. Kwa sababu hii shule ya chekechea ina madarasa matatu, madarasa makuu matatu ambayo ni ngazi ya kwanza ya hilo darasa katika shule ya chekechea ni mtoto wa miaka 3, mwenye umri wa miaka 3. Kwa Kiingereza wanaita baby class. Na ngazi ya pili au darasa la pili katika ngazi ya chekechea ni mtoto wa miaka 4. Kwa Kiingereza pia wanaita middle class. Ngazi ya tatu katika chekechea ni mtoto mwenye umri wa miaka 5. Huyu wa miaka 5 kwa Kiingereza pia wanaita hilo darasa wanaita top class au pre-unit class. Kwa hiyo tunaposema shule ya awali ni mjumuisho wa madarasa matatu katika shule ya awali.
Na lazima mtoto anayetakiwa kusoma shule ya awali kama yani ambaye amepita proper shule ya awali lazima apite hizo haya madaraja matatu.
Ni lazima, na ndio maana tunajaribu tumeona sisi wanataaluma wenyewe tunapata uchungu mkubwa sana kuona mtoto anaanza darasa la kwanza hajapitia hizi ngazi kuu tatu ambazo ni za muhimu na ni za lazima kwa mtoto kuhusu elimu.
Tuongelee miaka ya kujiunga darasa la kwanza. Kwa hiyo watoto wanaenda baby class, middle class, top class, alafu ndo wanaingia darasa la kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyie kama walimu na wanachama wa chama hichi cha shule za awali Tanzania, lazima mna malengo kwamba mtoto anatakiwa aingie darasa la kwanza akiwa na miaka fulani au aanze chekechea akiwa na miaka fulani. Labda tusikie kutoka kwenu, ni kitu ambacho mmepitisha ambacho serikali inajua au mmekubaliana na serikali au inafikiaje mnaamua kwamba mtoto huyu miaka fulani awe darasa la kwanza, huyu aanze chekechea?
Ni kweli hivi vitu au swali hilo ni haya mambo ni mambo ya kitaaluma. Ni sawa na mgonjwa anapopelekwa hospitali pale, daktari anajua aanze wapi na amalize wapi. Kwa hiyo tunapozungumza sisi wanataaluma wenyewe, watoaji wa elimu, hasa elimu ya awali, tunaelewa na ndio maana tunazungumza hivyo. Hivi sasa dunia imebadilika sana. Watoto wanakuwa kwa haraka sana. Unakuta mtoto wa miaka 3 sasa hivi ni mjanja kabisa, anajua karibia kila kitu.
Kwa hiyo hata ni ngumu sasa hivi mtoto wa miaka 3 ni ngumu kabisa kulala hata na baba yake na mama yake kitanda kimoja, anajifunza vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto wa miaka 3 tayari anafaa kuanza darasa la baby class. Kwa hiyo sisi tumependekeza kabisa katika kama wanataaluma kwamba ngazi stahiki ya mwanafunzi kuanza darasa la kwanza iwe miaka 6, tofauti na ilivyokuwepo mwanzo miaka 7. Mtoto wa miaka 7 ni kama baba mtu mkubwa sana sasa. Unapomkalisha darasani kumfundisha unakuwa umemchelewesha sana. Na katika kumchelewesha kuna athari, kwa sababu anakuwa amepata mambo mengi ya kule mtaani pengine zaidi kuliko kuipata elimu zaidi. Kwa sisi tumependekeza kwamba miaka 3 mtoto aanze baby class, aanze chekechea, apitie hizo ngazi zote za chekechea hapo, akianza kuchujwa. Na bahati nzuri katika hizo ngazi zote za chekechea kuna mfumo wake, kuna ufundishaji wake na kuna taratibu zake. Kwa unakuta mtoto wa chekechea ambaye yuko baby class au yuko miaka 3 ana mafundisho yake ya kimiaka 3. Na mtoto wa miaka 4 ana mafundisho yake, na mtoto wa miaka 5 ana mafundisho yake. Huyu wa miaka 5 kiukweli kama wanataaluma anakuwa tayari inapofika nusu mwaka katika miaka 5 tayari anajua kusoma na kuandika. Na sisi mapendekezo yetu pia hata kwa serikali na wizara inayohusika na elimu tumeanza kutoa mapendekezo kwamba mwanafunzi asiandikishwe darasa la kwanza bila kujua kusoma na kuandika. Akiwa ameshapitia hizi ngazi tatu hizi, uwezekano wa kujua kusoma na kuandika upo mkubwa sana.
Naomba nikuulize wewe mwenyewe Aston, ulianza darasa la kwanza na miaka mingapi? Na shule ya awali ulisoma miaka mingapi?
Ni kweli mimi nimesoma shule za dini. Kwa hiyo nimeanza nikiwa mdogo tu. Baba yangu ni mchungaji. Kwa hiyo nimekuwa nikisoma kama mtoto nikiwa huko huko kanisani na shule huko huko. Kwa hiyo sina kasimio kabisa kwamba nilianza wakati gani, lakini nilipitia nursery school.
Lakini ilikuwa miaka 3.
Kulikuwa ni miaka 3.
Sasa hii miaka 3 haina gharama kwa mzazi. Mimi na mtoto wangu nataka nimsomeshe mwaka mmoja au miaka 2. Maana na mimi nilisoma chekechea lakini nilikuwa mwaka mmoja tu. Nilianza na miaka 5, miaka 6, miaka 7 nikaenda shule. Sasa hivi unasomesha mtoto wa chekechea miaka 3, hajaanza darasa la kwanza. Gharama zake zikoje?
Ukweli sasa hili ndilo tatizo, na ni tatizo kubwa ambalo limeikumba kiukweli nchi yetu. Na mimi niombe wizara inayohusika na jambo hili liweze kuangaliwa vizuri sana. Sasa hivi tuna watoto wako kwenye matabaka. Wako wazazi ambao sasa hivi tunapozungumzia chekechea sana sana iko kwenye sekta binafsi, tunamaanisha shule za watu binafsi zaidi.
Ni za watu binafsi, sio haziko katika mrengo wa serikali, system ya serikali.
Yes, haziko kwenye mlengo wa system ya serikali. Na kiukweli kuna asilimia 3 tu ya shule za serikali katika nchi yetu ambazo zina darasa la chekechea na sio madarasa ya chekechea. Kwa hiyo elimu ya chekechea sasa hivi imeachwa katika mfumo wa biashara. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na shauku la kufungua darasa la chekechea au shule ya chekechea. Kwa hiyo athari tunayoipata ni hii kwamba ni kweli kwamba hizi shule za chekechea hata hazina kiwango maalum cha payment of school fees. Kwa unakuta kila anayeanzisha anaamua kuanzisha kwa mfumo wake na kwa gharama zake na bei zake na bei yake tu.
Na bei yake.
Kwa sababu iko hivyo, imeachwa katika mazingira hayo. Na katika mfumo huo sasa unakuta athari zinatokea kwa sababu unakuta shule imeandikwa English Medium School, na kweli ukifika pale kile kidarasa pale kinafundishwa kwa Kiingereza, lakini wale watoto wanaoandaliwa pale hawapelekwi kwenye shule za English Medium School.
Wakitoka pale.
Wakitoka pale wanaenda kwenye shule zetu za serikali za kawaida ambayo mfumo wake ni wa Kiswahili.
Wanaenda.
Kwa unakuta akifika kule kuanza darasa la kwanza ni kama anaanza sifuri, kwa sababu huku amezoezeshwa pengine 1 plus 1, kule ataambiwa 1 jumlisha 1 na atauliza what is jumlisha ni nini. Kwa unakuta hiyo ndio athari kubwa. Kwa unakuta akianza pale ni kama hajasoma kabisa, kwa sababu tayari kwanza mwalimu anayemuoperate pale darasa la kwanza pengine hata hajui Kiingereza kwa sababu ametengenezwa katika mfumo wa Kiswahili. Kwa hiyo anakutana na mtoto aliyetoka kutengenezwa Kiingereza. Kwa hiyo mtoto huyu na mwalimu kama hawaelewani sasa.
Kwa hiyo unakuta tayari, ndio maana unakuta tuna watoto wanamaliza darasa la saba hajui kusoma na kuandika, Kiingereza kimefutika, Kiswahili kimefutika, hajui chochote. Kwa hii ni athari kubwa.
Mm.
Lakini tumekuwa na mkakati sisi kama chama wa kushauriana na sekta ya elimu kwamba wakati umefika. Kiukweli, ndugu mtangazaji, katika mataifa mengi yanayoendelea duniani yanatoa kipaumbele katika elimu ya awali.
Mm.
Kwenye elimu ya awali ndiko mtoto huko anajengwa fikra.
Mm.
Uking'ang'ana na akishakuwa mkubwa huku amevunja ungo, huwezi ukang'ang'ana naye. Na ndio maana unakuta sasa hivi wanafunzi wetu wengi sana wako katika mazingira walio nayo, kwa sababu hakuna foundation chini. Mtoto mdogo ukimwambia kutukana ni kosa, ana akili yake inashika.
Mm.
Kwa hiyo tuna sababu kubwa sana ya kuweza kuratibu na kusimamia vizuri elimu ya chekechea hapa nchini kwetu, ili itolewe katika mazingira stahiki na katika mfumo stahiki na katika usawa. Wako watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kulipa shilingi 50,000 kwa mwezi ili mtoto akasome. Kwa hiyo yule mtoto na chekechea hiyo, na hiyo 50,000 pengine ni kwa shule za chini sana au zile za mtaani.
Chekechea hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta huyu mzazi hana uwezo huo. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye mzazi amejitahidi akalipa hiyo ada, mtoto akapitia hiyo baby class, middle, labda na top class, anaenda kukutana darasa la kwanza na mtoto ambaye hata hajawahi kwenda hilo darasa.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli tunawachanganya kabisa.
Kwa hiyo bado hawalingani, hawafanani wakifika.
Hawafanani kabisa. Hawafanani. Na ukweli kwamba katika hilo sasa hatuwajengi watoto katika usawa. Hatuwajengi kabisa katika usawa, kwa sababu wako wanaopata elimu ya chekechea katika mfumo ambao si mzuri, na wako ambao hawapati kabisa. Kwa hiyo ni athari kubwa kabisa, na kiukweli ni athari kubwa kabisa. Na mimi silaumu hili kwa sababu ni kweli kwamba lilikuwa haliko kwenye mfumo rasmi katika elimu yetu. Lakini sasa hivi limejitokeza na limepokewa kwa wingi.
Mm.
Mtoto miaka 3 ameshakuwa anataka kwenda shule. Kwa hiyo kwa sababu hili jambo limeibuka vizuri, ni vyema sasa wizara husika ikaliratibu vizuri, ikishirikiana na wanataaluma, sisi wanataaluma tuweze kuliratibu vizuri na tuone namna gani hii elimu ya awali inaweza ikakaa katika mazingira mazuri.
Mm. Mm. Aston, sasa hivi mnazungumzia suala la miaka, mtu akiwa na miaka 3, mtoto akiwa na miaka 3 aweze kupelekwa chekechea. Lakini nakumbuka zamani ilikuwa hata shule za darasa la kwanza, shule za msingi zilikuwa zikipokea wanafunzi, kulikuwa kuna vipimo vingine, sio miaka tena, wala sio kwamba kujua, ilikuwa vipimo vya mikono. Sijui kama nao ulipitia.
Ni kweli zamani
Kwamba kama unaweza kugusa, kushika sikio.
sikio la upande mwingine unaanza darasa la kwanza.
Mm.
Zilikuwa na wakati huo, na ndio maana hata mwanzo elimu ya chekechea walikuwa inaita vidudu. Kwa maana kwanza mtoto alikuwa anapelekwa shuleni pale kwenda kunywa uji tu na kulelewa pengine na bibi pale shuleni tu.
Mm. Mm.
Basi anaenda kunywa uji tu wa shule na nini, anaonyeshwa vitoi viwili vitatu pale basi.
Mm.
Lakini kiukweli sasa hivi ukikutana na mtoto wa miaka 4, ukikutana naye miaka 5 njiani, amesoma katika shule ambayo imeratibiwa vizuri, utakubali kwamba kweli kizazi tunaweza tukatengeneza kizazi kakaa vizuri.
Mm. Tuongelee walimu wanaofundisha katika hizi shule za awali ni wa aina gani, wana utofauti gani na walimu wengine wa shule za msingi, sekondari?
Hawa walimu wana tofauti kubwa sana.
Wana tofauti?
Wana tofauti kubwa sana kwa sababu mwalimu wa darasa anayefundisha darasa la 7 na la 6 hawezi akafundisha chekechea. Mwalimu anayefundisha darasa la 4 au la 5 hawezi akafundisha chekechea. Na ndio maana sisi kama walimu wa shule za awali, kiukweli kufundisha chekechea mtoto ambaye hajajua kupenga kamasi vizuri, hajajua kwenda toilet mwenyewe, hajijui, hajielewi vizuri, umtengeneze aanze kujua hii ni pencil, aanze kujua hili ni daftari, aanze kukaa vizuri, ni kazi kubwa sana.
Kwa nini?
Mpaka afike aanze kujua hii ni A, hii ni B. Alizaliwa kichwa hakina chochote, hakina kitu chochote. Huyu mwalimu wa chekechea ndiye amuingizie kitu ili mtoto ajue kusoma na kuandika. Ukilitafakari hilo jambo ni jambo moja pana sana.
Sana sana.
Kwa hiyo walimu wa shule za awali ndio wanaotoa mchango mkubwa sana katika taifa letu hili, lakini ndio ambao kati ya watu ambao wanaonekana sio wafanyakazi, Wanafanya kazi ambazo sio kazi, ni walimu wa chekechea. Leo hii ukikata kila kona ya miji yetu hii mikubwa ya Tanzania, kila kona utakuta kinasari school. Kila kona. Na mbaya zaidi unaweza kukuta huku duka, huku duka, hapo katikati kinasari. Au mtu alikuwa na banda lake la kuku akaamua kuondoa wale kuku pale akaanzisha kinasari pale. Na hakuna kumuuliza kule mtani, kule kata kuna afisa elimu na kadhalika, hakuna, kwa sababu imeachwa tu kama biashara huria. Na kweli hii ni hatari. Lakini pia katika utafiti wetu sisi kama wanataaluma, na ndio maana tukaamua kabisa kwamba hapana, hii taaluma inafedheheshwa. Kwa sababu unakuta mtu ni engineer amestaafu, ameamua kufungua kinasari pale nyumbani kwake. Hajasoma ualimu, sio mwanataaluma hiyo, ameamua kufungua pale.
Lakini sio yeye anafundisha, labda analeta walimu professional.
Hapana, unaweza kukuta wakati mwingine yeye ndio yuko pale. Lakini pia hata yeye kuleta mwalimu pale, anaweza akaulizwa swali kwamba anajua mwalimu wa chekechea anapaswa kuwa na vigezo gani, kwa sababu yeye alikuwa engineering. Kwa hiyo hajui kabisa mwalimu anayefundisha chekechea anapaswa kuwa na vigezo gani. Kwa hiyo anaweza akaja mtu tu akamdanganya pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna sababu kubwa. Kwa sababu huyu mwalimu, huyu mtu aliyefungua kichekechea kwenye kona yoyote au kwenye frame, hakuna anayejua anatumia mtaala gani. Na hakuna anayejua anatumia lugha gani. Sisi tumefanya utafiti, tumeona unakuta shule imeandikwa English Medium School, kuna darasa labda na watoto 60 na mwalimu ni mmoja. Unakuta huyu mwalimu hata Kiingereza na yeye mwenyewe hajui vizuri. Kwa unakuta anachanganya Kiingereza na lugha yake ya asili ya mikoani au kijijini. Kwa hiyo anaichanganya pale, anaingiza na Kiingereza, mtoto anakuwa katika mazingira yale. Ukikutana na mtoto huyu anaongea lugha ambayo si Kiingereza, si Kiswahili wala sio nini. Lakini ziko zingine unakuta hawafundishi hata Kiswahili, anafundisha Kiingereza tu only. Lakini wengine hata Kiingereza hawafundishi, wanafundisha Kifaransa. Kwa hiyo unakuta tayari tunaligawa watoto. Kuna watoto hawajui Kiswahili, wanajua Kifaransa. Sasa unatarajia nini? Utengeneze kizazi ambacho kiko kwenye mazingira.
Watajifunza Kiswahili nyumbani kwao labda.
Haiwezekani. Kiswahili nayo ni lazima mtoto ajifunze, na kwanza ndio lugha yetu pia ya taifa. Kwa hiyo inapaswa ili ikue hii lugha isipotee huko tunakokwenda, lazima watoto wakuwe nayo.
Lakini mwalimu, unadhani hili ni suala ambalo sisi kama wazazi tunafanya kwa makusudi tu ya kutaka watoto wetu wazungumze Kiingereza, wazungumze lugha nyingine, waende English medium, nursery schools, ama ni mpango kamili ambao baada ya kumaliza vyuo, chuo, shule, vyuo, unakuta kwamba kama hujui kuongea Kiingereza huwezi kupata kazi nzuri, kama hujasoma shule ambazo zinaeleweka huwezi kupata kazi nzuri. Kwa hiyo unakuta sasa wazazi wanaanza kupata woga tu katika hali ya taharuki kwamba mtoto wangu mahali popote patakapofaa, unaangalia elimu, nataka tu hiyo elimu, kama ndio English medium nipeleke huko huko, twende kazi, lakini nataka mtoto wangu baadaye aweze kupanda. Wewe unadhani nini kinachofanya wazazi wanataharuki na kuanza kuhangaika kupeleka watoto katika shule za medium? Ukuta mtu anaangalia school fees, anaangalia watoto gani wanaojiunga katika ile shule. Nadhani ni nini kinachofanya wazazi wanataharuki? Maana tuangalie hapa ni wazazi sasa.
Ni kweli hili lugha ya Kiingereza ni lugha ya biashara, ni lugha ya kitaifa, ya kimataifa. Ni lugha ambayo inaunganisha watu wengi sana, nchi nyingi sana. Na zaidi sana wanaiita hii lugha ni lugha ya biashara. Kwa hiyo kweli usipojua Kiingereza ni tatizo kidogo, lakini ni lazima tuangalie utaifa wetu. Hii ni lugha na wao walianzisha kama sisi tulivyo na Kiswahili. Na hivi sasa wako watu nchi zingine nyingi sana wameajiriwa kwa kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo ile ni lugha tu kama lugha zingine. Na mimi naomba jamii ielewe hili kwamba lugha ya Kiingereza sio elimu. Hii ni lugha tu kama lugha zingine tu. Na kuna watu wanajua Kiingereza lakini hawana elimu. Kwa unakuta kwamba lugha ya Kiingereza ni lugha tu kama lugha hizi zingine. Lakini tunachoangalia pale ni nini? Je, huyu mtoto aongee tu na ndivyo ilivyo huko mitaani.
Elimu.
Na unapofika kwenye haya madarasa ya chekechea unakuta mwalimu tu ana besi tu mtoto ajue kumsalimia baba Kiingereza, kumsalimia mama Kiingereza, amemaliza. Mtoto hajui kuhesabu, mtoto hajui, yani hajui format, formula ya elimu, haelewi. Kwa hiyo unakuta kwamba hii ni athari kiukweli. Na hili limekuwa hili kwa sababu gani? Mimi niseme tu wazi kabisa kwamba hili la jamii yetu kuona kabisa kwamba lugha ya Kiingereza, kumpeleka mtoto ili akajifunze ajue Kiingereza zaidi. Kwa nini wameliona hili? Ni kwa sababu uratibu wetu haujakaa vizuri, format yetu ya elimu haijakaa vizuri. Lakini kiukweli mbona huko nyuma halikuwepo?
Sasa hivi linakuwepo kwa sababu kweli Kiingereza ni lugha ya kibiashara, lakini haina maana kwamba ndio elimu. Sisi tuzingatie watoto wapate elimu, wapate mfumo mzuri wa elimu, alafu lugha hii ni kitu cha kawaida tu.
Okay. Mafunzo ya walimu au walimu wa awali wanapata mafunzo yao tofauti na walimu wengine. Tunasikia kuna vyuo vya ualimu Tanzania, lakini hao walimu wa elimu ya awali kuna vyuo maalum kwa ajili yao au ni hivi hivi vya walimu wa kawaida?
Ni kweli viko vyuo, lakini sisi wenyewe wanataaluma tumekaa tumetathmini kabisa kwamba muda unaotumika katika hivi vyuo vya tunaviita vya watu binafsi au vyuo vinavyowatengeneza walimu kwa ajili ya private school, muda namna wanavyotengeneza wale wanavyo training wale walimu sivyo inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Huwezi ukamtengeneza mwalimu afundishe mtoto mwaka wa tatu, miaka mitatu, minne na mitano kwa miezi mitatu. Siku hizi inachofanyika na hakuna sifa yoyote inayoonyesha mwalimu wa chekechea akasome akiwa na sifa gani. Unakuta kabisa kwamba mtu pengine amefeli darasa la 7, lakini anaenda na chuo kinampokea tu na anaenda kusoma pale miezi 6 au mitatu. Kwa unakuta kwamba huwezi ukamtengeneza mwanafunzi ili akafundishe kizazi hichi, watoto hawa ambao ndio ajue kusoma mtoto na kuandika, ajue kushika pencil miezi mitatu, haiwezekani. Sisi tulichopendekeza katika kama wanataaluma tumependekeza kabisa kwamba pawekwe alama maalum katika kidato cha 4 kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kwamba anapohitimu pawekwe alama kabisa kama inavyofanyika kwenye vyuo vya shule za msingi, kwamba mwanafunzi anamaliza darasa la form 4 anafaulu pengine kwa au anafeli au anafaulu kwa pengine division 4 ya point labda 27 28, anachaguliwa kwenda chuo. Sasa ifanyike hivyo hivyo kwa walimu wa shule za chekechea, kwamba kama tuwe na alama maalum kabisa kwamba huyu mwanafunzi amemaliza kidato cha 4 amepata pengine division 4 ya point labda 27 au 28, achaguliwe moja kwa moja kwenda kusoma chuo cha chekechea, akasomee tena miaka miwili sawa na hawa wengine wanavyosoma. Kwa sasa elimu hii kiukweli ni elimu inatolewa kwenye mazingira hatarishi sana. Kwa sababu hata unakuta kama tuna matokeo kwamba wako wanafunzi wanamaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika. Wako wanamaliza form 4 hawajui pia nao kusoma wala kuandika. Hao ndio unatarajia waje wafundishe chekechea, watengeneze watoto. Ni hatari kubwa sana. Ni hatari kubwa sana.
Lazima sasa hivi watu wanakutizama wanataka kujua kama watoto wetu wa wenyewe, vijana wetu wanataka kusomea ualimu. Lakini kumekuwa kuna ili vuguvugu kwamba ualimu na yenyewe hii tena sio taaluma. Labda wengine wanataka kusomea kuwa walimu wa chekechea. Nini ujumbe wako kwa vijana wanaokutizama?
Mimi niseme tu kwanza serikali haina chuo chochote cha walimu wa shule za chekechea.
Haina.
Hakuna hata chuo kimoja. Na vyuo vilivyopo vya sasa hivi ni vyuo vya watu binafsi ambavyo navyo ni vya kibiashara zaidi, ambapo hakuna sifa maalum ya kumpokea huyo mwanafunzi. Kwa hiyo ndio maana sisi kwanza tukasema tuunde hichi chama hichi, tukikusanyika pamoja, kila anayefundisha chekechea awe kwenye hicho chama. Tutatambuana humu ni nani aliyejiingiza kwenye hii taaluma bila kuwa mwanataaluma, ni nani aliyeshawishika tu kuja, nani ambaye amesomea hii taaluma, nani ambaye hajasomea. Kwa sababu tusipojikusanya sasa huwezi kujua nani ambaye hajasomea, ili kuratibu vizuri. Kwa kama mtu hajaisomea hiyo taaluma vizuri, tutasemana sisi wanataaluma mwenyewe kwamba bwana wewe kama unapenda kuwa mwanataaluma wa mwalimu wa chekechea, kachukue taaluma hii. Lakini sasa hivi tunafikiri kuanza mazungumzo na wizara ili jambo hili likae vizuri zaidi. Sasa hivi ni hatari kiukweli katika elimu ya chekechea ni hatari kidogo, kwa sababu mtu mimi tumefanya riadha tu kama chama kuangalia shule zinavyoendeshwa kule za chekechea. Unakuta mwalimu anakuambia kabisa, mimi bwana nimemaliza tu form 4 wala hata hiyo chuo sijasoma, sijawahi kusoma mimi chuo. Lakini anafundisha, anamtengeneza mtoto wa kwanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ni hatari kidogo. Kwa hiyo mimi wito wangu tu ni kwamba serikali ilione hili, ianzishe vyuo vya chekechea. Tuwe na vyuo maalum vya kuwatengeneza walimu wa kwenda kufundisha madarasa ya chekechea.
Na tukiongelea madarasa ya chekechea tunaenda mpaka mikoani, mpaka vijijini, shule za msingi. Kwa hiyo shule za msingi ziwe na darasa la chekechea au madarasa ya chekechea.
Madarasa ya chekechea. Kwa sababu kwa mfano shule kijiji kina shule moja, kina watoto sijui elfu ngapi.
Huwezi kuwalundika darasa moja. Lakini sio hivyo tu, zile ni ngazi tofauti. Mtoto wa miaka 3 huwezi ukamweka na mtoto wa miaka 5 darasa moja, haiwezekani. Na wale huwezi, na pia huwezi kuwapa stahiki. Ni sawa na umechanganya darasa la 5, la 4 na la 6 mahali pamoja, wafundishe somo moja, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuwe na madarasa katika shule za msingi kote nchi nzima. Kila shule ya msingi iwe na madarasa ya chekechea. Tukishafanya hivyo tutaweza kukuza sana. Na haya matokeo ambayo tumeyazindua kupitia Wizara ya Elimu, Big Result Now. Hii sasa ndio tunaweza tukapata matokeo makubwa sasa ya kielimu tukiweka foundation hii vizuri.
Nikuulize Aston, katika ile BRN Big Results Now, makubaliano yalikuwa 9. Katika makubaliano kwa kuna moja la kuanzisha shule za awali?
Hapana. Hapana. Kilichofanyika baada ya chama chetu hichi, kilichofanyika ni kwamba imewekwa kama tropic au somo maalum kwenye vyuo vya serikali vya msingi. Kwa unakuta kule mwalimu anapokwenda kule kuna tropic maalum inayotolewa kwa ajili ya chekechea. Sasa sisi kama wanataaluma, hivi shule ya chekechea, tunavyosema shule ya chekechea ina ngazi kuu tatu. Umpe mwanafunzi mwalimu kama tropic tu, tena anaisomea kwa hiari yake kwamba anapenda au hapendi, alafu ukimtoa kule aamue tena mwenyewe kwamba unafundisha hii chekechea au unaendelea madarasa mengine, tutakuwa tutendee haki hiyo elimu. Sisi tulichoshauri na kushawishi kwamba kiukweli, ili huu mpango wa Big Result Now ukue vizuri, ni lazima tuangalie foundation. Tuangalie foundation kwa maana ya kwamba tuanzishe vyuo vya kuwatengeneza walimu wa chekechea, na tukishawapata hao walimu wa chekechea, haya madarasa ya chekechea yatakuwa na walimu na tutatengeneza watoto huku juu, hatutapata shida kabisa. Lakini pia sisi tumependekeza katika chama chetu kwamba tuwe na mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa wa top class, hili darasa la pre-unit class, mtoto wa miaka 5. Kama amepitia baby class, amepitia middle class na akawa na hili darasa la pre-unit class, asianze darasa la kwanza bila kufanyiwa international examination, afanyiwe mtihani ili pale tubaini, akifeli pale ndio acheze na yale madarasa ya chekechea yale, ndio aanze darasa la kwanza. Sasa hivi Big Result nayo inasema mtoto afanyishwe examination, mtihani wa taifa darasa la pili, ili akifeli, ili kama hajui kusoma na kuandika darasa la pili hapo asiende darasa la tatu. Sasa ukimchelewesha hapo tayari umri wake unakuwa umeenda sana. Umri wake unakuwa umeenda sana. Of course ni jambo jema, lakini tuliangalie kwa upana kwamba kama mtoto anapitia ngazi kuu tatu za chekechea, kwa nini tusimzuie hapa hapa kabla hajaanza darasa la kwanza? Kwamba kama hajajua kusoma na kuandika asianze darasa la kwanza. Tusifike huko mpaka darasa la pili. Lakini atajua tu kusoma na kuandika kwa sababu tayari mwalimu wake anayemfundisha ametoka kwenye chuo maalum na ametengenezwa vizuri zaidi.
Aston, tufunge majadiliano yetu kwa siku ya leo kutoka kwenye tovuti yetu. Tuliweka swali ambalo tuliuliza Watanzania kuhusu swala la elimu, na swali lilikuwa linasema, nani wa kulaumiwa kati ya serikali, walimu, wazazi au mwanafunzi mwenyewe kwa kitendo cha kumaliza elimu ya msingi bila kujua kusoma wala kuandika? Wewe kama mwalimu, jibu lako ni lipi?
Unajua, labda ni jibu langu nieleze tu kwamba kila usipokuwa na mkono tayari utakuwa na jina unaitwa, na usipokuwa na mguu kuna jina utabadilishwa. Wewe ni mtu tu, lakini utabadilishwa kuitwa jina. Watu wanaweza kuita kilema, lakini ni kwa sababu tu huna kitu fulani mwilini. Kwa mimi niseme tu kwamba jukumu la kwanza kabisa ni la serikali, alafu na mzazi ni jukumu la kwake sasa la pili. Kwa jukumu la kwanza ni la serikali, lakini bila mzazi mpango wa serikali unaweza usitimie vizuri. Kwa serikali inaweka mpango, unamshirikisha mzazi kwamba tunataka umpeleke mtoto shule, alafu mzazi naye awajibike kumpeleka mtoto shule. Serikali isiposema mtoto apelekwe shule, ikaacha tu, mzazi wako, wazazi wengine ambaye naye hajasoma ni mkulima tu, kwa anaweza asione umuhimu wa shule. Kwa hiyo ni kama mzazi na serikali, hivyo vitu ni lazima viende vizuri, waende sawa sawa. Kwa hiyo mzazi anaweza kalaumiwa na serikali pia inaweza ikalaumiwa.
Kalaumiwa.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo tulikuwa tukizungumza kutoka studio yetu ya Channel 10 na tulikuwa naye Aston Mgonja, mwenyekiti wa chama cha walimu ya shule za awali nchini Tanzania, ambapo ametuambia sasa hivi wanachama wamefikia zaidi ya 500 na ambao wanataka kujiunga wanaweza kuwasiliana naye kwa kupitia barua pepe inayoonekana katika runinga yetu na namba yake ya simu kwa wale walimu ambao wanataka kujiunga katika chama hiki. Na tumemsikia akielezea kinagaubaga kwamba watoto waanze shule za chekechea katika kujenga uhimili wa elimu nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuendelea kutoa maoni yako katika Facebook yetu, tutumie maoni, tutayasoma. Nikuage leo kutoka studio nikiwa naye Kim Magawa, nasema alamsiki.